Ni moja kwa moja kutoka geti la Marangu, sehemu ambayo safari ya kuelekea Uhuru Peak huanzia hapa kwa njia hii ya Marangu, mita 1879 kutoka usawa wa bahari. Ni zaidi ya watu 190 wataianza safari yao kuelekea Uhuru Peak, na hii yote ikiwa ni sehemu tu ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania 2022. Pamoja nami nipo na Catherine Mbena, huyu ni msemaji mkuu wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, ambao kwa kushirikiana na Zara Tours wamekuwa kinaba ubaga kuhakikisha maandalizi yote ya timu hii inayokwenda Uhuru Peak yanakamilika. Catherine Mbena, habari ya asubuhi?
Nzuri, habari ya kwako Doto?
Salama kabisa. Desemba 5, 2022, utayari wako kuelekea Uhuru Peak ukoje kuanzia hasa?
Doto, mimi niko tayari. Kama unavyoniona niko hapa, nimeshajiweka sawa. Tunasubiri tu muda, filimbi ilie, nianze safari ya kwenda kileleni.
Sasa hivi tuna idadi ya wapandaji 190. Kwa hiyo safari hii kwa kweli tunaweza kusema katika maadhimisho ya uhuru wa taifa letu toka tumeanza kufanya hili zoezi, safari hii tumepata idadi kubwa.
Chombo 190 au unaleta porojo?
190 hadi sasa hivi.
Utawaweza hawa watu? Kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao napanda panda huku, sijawahi kushuhudia idadi kubwa ya watu kama hawa. Umejipangaje?
Kuongoza watu sio kama unaenda kubeba gunia la chumvi. Ni kutengeneza tu mfumo mzuri wa namna gani utawaongoza. Na bahati nzuri ninayo timu ya kutosha na vijana tumejiandaa, vijana wenye uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kwa kweli, hili liko ndani ya uwezo wetu. Ni waahidi tu wa Tanzania ambao hawakujitokeza safari hii, wakati ndio huu umefika. Nafikiri season ijayo wajitokeze kwa wingi, waungane na sisi kufanya maadhimisho ya uhuru wa taifa letu kila inapofika tarehe 9 Disemba.
Pengine tukio la kupanda mlima hususan uhuru wa miaka 61 ya Tanzania, kama TTB, kama mkurugenzi wa TTB unalitazamaje?
Kwanza ni tukio adhimu la kizalendo, lakini kwetu sisi ni kwamba tumetoa hamasa na sasa tunakwenda kushirikiana na wale tuliohamasisha. Kwa hiyo ni dhahiri dunia itatuangalia, dunia inaangazia kilimani tunapanda mlima na tukutane kileleni kama kampeni yetu inavyosema.
Mimi jina langu Asha Rose Migiro, ni balozi wa Tanzania katika Falme ya Uingereza na ni kiongozi wa mabalozi, kwa lugha sahihi ya Kiswahili, amidi wa mabalozi. Mabalozi tuko tayari sana kama wanavyotuona hapa. Tumekuwa tukijinoa muda mrefu, akili yetu yote iko kufika kileleni.
Joti, hebu tueleze ni mara yako ya ngapi kupanda mlima Kilimanjaro?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilipanda mlima Kilimanjaro kwenye ndoto. Kwa hiyo niliota ndoto nikaupanda, baadaye nikashuka. Kwa hiyo leo hii mara ya pili.
Ulivyopanda ulifika kileleni au ulishia hapo katikati?
Kabisa nilifika mpaka kileleni, nilifika sehemu moja panaitwa Kibo. Baada ya kufika pale Kibo kidogo kama vile nikaona kama mambo hayajakaa, nikapanda tena. Kuna mlima mmoja unaitwa mlima wa Kichaa, Kichaa cha mlima pale. Unafahamu? Pale ndo nilidondokewa na jani.
Ndoto ile.
Ni kwenye ndoto nikadondokewa na jani nikahisi labda mfuko wa simenti. Nikajua kweli hichi ndio kichaa cha mlima.
Ni miongoni mwa wasanii Joti ambaye ataongozana na timu hii ambayo imesheheni viongozi wakubwa wa kiserikali wakiwemo mabalozi, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri mwenye dhamana wa wizara hii ya Maliasili na Utalii, Dr. Balozi Pindi Chana, na Joti atakuwepo hapa.
Nimejiandaa kwa kadri ya uwezo wangu na naamini nitafanikiwa, namuomba Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa pia ni kwamba unajua mimi nakwenda kushangaa uwezo na uumbaji, umeelewa? Sababu vitu kama milima na nini ukisoma katika maandiko matakatifu vinatajwa, umenipata bana. Kwa hiyo nakwenda kushangaa.
Ukiuheshimu huu mlima utakuheshimu. Ukijifanya wewe ni mwamba, unarudi baada ya masaa machache tu. Kwa hiyo uheshimu mlima na mlima utakuheshimu. Kamishna, naibu kamishna wa hifadhi Batio hayuko hapa. Mwaka jana alitoa neno nikafurahi sana. Ngoja niaseme. Amevigrade hivi vituo mtakavyopitia kama madarasa. Unapofika Mandara umehitimu darasa la 7. Unapofika Horombo umehitimu form 4. Unapofika Kibo umehitimu form 6. Unapofika Uhuru Peak shahada. Naomba mrudi na shahada.
Kwa hiyo leo tunaposema twenzetu kileleni, tunao hawa mabalozi ambao wametoka nchi mbalimbali. Sasa sisi tulioko hapa lazima pia Tuweke mikakati ya kupanda. Kama mtu anatoka mbali, anapanda ndege, anavuka mito na mabonde kupanda kileleni. Sasa sisi hapa dakika 0 tu ushapanda, lazima tujichallenge.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.